Nasema nilisema msiende bandi.
Kwani tukienda pande hiyo ndio unaumwa sana?
Hapana, si huku nimetafuta. Huku nimetafuta.
Miguu huku kwote.
Mguu.
Na dakika 5 zimepita, umetumiwa 34,000.
34.
Hai.
Shosho, situbebe ujinga, tuambie ukweli, nini kinaendelea?
Hebu nawaambieni, hebu tusisonge mbele, na sitaki kuangaliliwa maisha yangu. Sitaki kuangaliliwa maisha yangu.
Shosho, uko na simu yako hapa?
Niko na simu. Niko na simu. Niko na simu.
Kuna simu yako hapa?
Niko na simu.
Fanya sanitization.
Unataka simu yangu? Ni ya nini?
Unajua zetu zimezima, tunaweza kupigia mwenye ako na gari aweze kutukaribishia ili tukubebe tukupeleke, tuachane kwanza na safari.
Tujue.
Mnataka kunibeba na gari?
Yeah.
Oh, ndio sababu nataka mumpigie simu.
Yes.
Oh.
Yeah.
Kwa sababu mimi siwezi hapa, si. Okay, watoto mnaweza kuwa watu wazuri.
Yeah. Unaona amenipatia hiki
Na ina credit ndogo, usitumie nyingi, kidogo tu.
pesa. Karia.
Tumie ka credit kidogo. Haina credit.
Ngoja.
Haina credit.
You've received.
Ah, unaangalia namba?
Ndio tunaangalia namba.
Ah. Kwani namba si mnaweka mara moja hiyo?
Ndio tunaweka, ngoja tu kidogo.
Ah. Ah.
You've received 34,000
Ai.
Kwani ni nini mnaangalia kwa simu yangu?
5 minutes ago.
Ah. Kwani ni nini?
Ai.
Sure.
Unaangalia nini kwa simu yangu?
Ngoja kidogo.
Simu yangu ama ni pesa mnataka kuniwekea?
Sikia.
Mnataka kuniwekea tu pesa?
From Douglas Otieno.
Ati mnasema?
Otieno. Yule jamaa alikuwa na
Haweja sinioti.
Ah? Ati nini?
Shosho.
Ah, simu yangu ina
Tunajaribu kutafuta network.
Ah.
Nauliza. Hebu cameraman songa hivi kidogo. Niulize Shosho swali.
Nini?
Shosho.
Nini? Nini? Kwani umepata nini kwa simu yangu? Kuna pesa? Ni nini? Kuna pesa?
Hii pesa 34,000
Nani?
umetumiwa hata dakika 20 ijaisha. Ni nani amekutumia?
Hiyo pesa? Hiyo pesa? Si.
Yaani shosho
Kwani nini umeona hapo? Si kwani umeona nini? Ah?
mtume tuongea na yeye.
Kuna nini hapo? Ni nini? Ni nini?
Shosho, huyo mtu anajiita Douglas Otieno ni nani?
Ni nani mwenye amekutumia hii pesa 34,000?
34,000 na ni 5 minutes.
Kuna pesa iko hapo nimetumiwa 35. Hiyo ni 35 ni kusema nini?
34,000.
2,000,
34,000
30,000.
30,000.
na nne juu.
30.
Ngili 30.
Ile 34. Watu umeona. Mtumia na nani?
Sasa huyu ni unajua kuna kijana alinisaidia. Ule kijana alinisaidia kutoa hii mkono.
Shosho, unajua kama kuna kitu unajua heshima itaisha na tutaharibika.
Kutoa hii mkono. Nini sasa? Nini? Sasa nipatie simu yangu. Hebu leta simu yangu. Nipatie simu yangu.
Shoshi, useme tu ukweli.
Ah, ukweli ya nini? Ukweli ya nini? Ukweli ya kuhusu nini? Kuna ati?
Ai. Jesus.
Hakuna ukweli mimi nasema ukweli gani? Ukweli gani?
Hiyo pesa umetumiwa ya nini na unajua kuna pesa? Unajua sio message ilikuwa imefunguliwa. Ame confirm
Mimi sijakonifahamu, sijui. Sijui. Kwani mlikuwa mnachukua simu yangu mwanze kuangalia angalia vitu zingine hata hazimuhusu? Hizo hiyo sasa ni nini hiyo? Kwenu inawasaidia nini? Na ni yangu, ni yangu. Binafsi, ni yangu.
Nimekuuliza kwa sababu umetuambia umekuja hapa na miguu. Umekuja hapa na miguu huku kwote, na dakika 5 zimepita, umetumiwa
Mguu.
34.
34,000.
Hai.
Shosho, usitubebe ujinga, tuambie ukweli, nini kinaendelea?
Hebu nawaambieni, hebu tusisonge mbele, na sitaki kuangaliliwa maisha yangu. Sitaki kuangaliliwa maisha yangu. Maisha yangu muachane nayo. Hiyo ni maisha yangu. Hiyo si maisha yenu. Hiyo si maisha yenu hiyo.
Tuje kwa messages wataka kuwa na kiburi hivyo ili tujue kama ni ukweli.
Hiyo sio maisha yenu hiyo. Hiyo sio maisha yenu. Mkitaka tukosane, mkitaka tukosane sahi sahi, hebu leteni simu yangu. Na mninunue hapa, mninunue. Mninunue na muitishe hiyo gari. Mninunue.
Tuko na pesa?
Pesa iko wapi? Eh?
Na hiyo yenye naona hapa ni ya
Ya nani?
si ni yako ama sio yako?
Na sasa pesa yangu ni nini? Mna uhusiano gani na pesa yangu? Mna uhusiano gani na pesa yangu?
Anko yako anaitwa nani?
Ango yangu, ango yake.
Ya, anko yangu.
Kwani ango yenu angekuwa mtu mzuri si angetafuta mama yake? Huyu ni nani mnaulizana ati ango?
Peterson. Ni yeye.
Peterson, simu yangu, kwa simu yangu.
Sikia.
Kwa simu yangu.
Sikia hii message. Shosho, niliweza kupata ujumbe wako, ulikuwa umenitafuta na nikashukuru sana, ila kama unataka nikusaidie zaidi ya hiyo yenye nilikutumia, nataka unifanyie kazi ingine. Yeye akamwambia, sawa, nimepea mjukuu wangu aniandikie message, kwa hivyo usijali, nimejaribu kukupigia haupatikani. Usishindwe ni nani anatuma message, maana mimi sijuani na hizi maneno. Peterson akasema, na naenda inbox, naenda outbox. Ikasema, send box I mean. Akasema hata mimi nilikuwa karibu nikuulize unanitumia message aje, lakini nimekumbuka kuna kasichana unaishi nako hapo kwa nyumba na kanaitangwa nani? Akamwambia ni mimi nimeandika message, naitwa Sharon Motia. Akamwandikia akamwambia, oh, kumbe umekuwa mkubwa. Oh, that is nice my daughter. Uko class ngapi sahi? Kaambia
Mwandanganya.
I'm at form 3. Uncle, wacha kuona kama mimi ni mdogo. Ambia, oh, okay, sawa sawa. Basi ambia nyanya yako nataka niongee na yeye. Mwandikie message maana hii simu iko na shida ya mouthpiece.
Hebu nipatieni simu yangu.
Unaona?
Nataka simu yangu.
Iko na shida ya mouthpiece.
Mambo ingine sitaki. Sitaki.
Akamwambia, okay, ninajua wewe ni rafiki.
Sitaki. Kwanza nyinyi ni waoni. Nyinyi ni waoni. Mmechukua simu yangu.
Tulia shosh.
Nyinyi ni waoni nyinyi.
Wewe ni rafiki
Kumbe nyinyi si watu wazuri. Ah.
Ni rafiki?
wa shosho ya Kibe na unaweza kutufanyia kazi.
Kibe, hebu niamini. Hebu niamini nichukue simu. Hebu niamini. Hebu niamini Chipe.
Kufanyia kazi
Chipe. Chipe. Hebu niinue.
Chipe ya kuinui. Unaweza ukatufanyia kazi alafu tutakulipa pesa mzuri.
Chipe, hebu niinue. Niinue mimi nichukue simu yangu. We.
Najua mkono yako imekusumbua miaka nyingi, tutaweza kukusaidia. Huyu akamwambia,
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
au asanti sana mtoto wangu.
Nipatie simu yangu.
Mtoto wangu, nitashukuru sana.
Chipe wewe. Chipe wewe.
Unajua vile nimekuwa nikihangaika Na huu mkono.
Hebu leta simu yangu.
Yaani wacha goja.
Shosho tulia.
Hebu leta simu yangu. Hebu leta simu yangu.
Shosho tulia.
Yaani unashiriki.
Hebu leta simu yangu kwanza.
Haki nitashukuru sana.
Ah, siwe.
Haki nitashukuru sana ukinisaidia.
Hebu nipatie simu yangu we.
Tulia.
Ah ah.
Yeye
Ndio.
akamwambia,
Goja, tulia.
shosho tulia.
Simu yako unapewa.
Nipatie simu yangu. Ah ah. Leta simu yangu.
Shosho tulia.
Kwanza tujue ukweli wa mambo.
Leta simu yangu. Leta simu yangu. We, leta simu yangu. Leta.
Shosho tulia.
Siwe, siwe.
Akamwambia tena, na ujue niko na nitakupatia pesa mzuri.
Leta. Au.
Borake tu utafanya kile ambacho nitakuambia. Haya.
Si ninasema nipewe simu. Nyinyi mmechukua simu kupiga simu muitishe gari.
Sawa.
Ama nini?
Mimi nitaenda kumtoa kwa nyumba, nitajifanya naenda kumsaidia, halafu nikuje niwapatie muende na yeye. Unaona? Haya, akamwambia sawa, asanti.
Hebu.
Umesema utanipatia pesa ngapi? Unaona?
Au.
Huyu akamwambia nitakupatia, hata simu inazima moto.
Simu yangu. Ah!
Akasema nitakupatia 100,000.
Nipatie simu yangu.
Hiyo najua itakusaidia sana wewe uweze kurudi sawa.
Iya. Iya. Iya ni Mungu.
Utatibu mkono na utasaidia mjukuu wako kumsomesha.
Mungu wangu. Mungu wapi?
Yaani anatafuta matibabu.
Mungu wangu.
Kisha nyanyangu shida.
Haya. Akamwambia ni sawa, asante. Haya. Hii ni message ya
Simu yangu imekuwa ndio.
ai, ngoja uone. Ona hii. Hii ni OT. OT amemtumia message. Akamwambia make sure umeconfuse hao watu wamerudi hivyo venye wamekuja. Sitaki wakuje hapa, na unajua vizuri usipofanya hivyo tutakosana.
Patikana.
Si unaona tulikuwa tumekuleta huku.
Nimepatikana.
Tulikuwa tumekuleta huku.
Nimepatikana sasa.
Ili ukuje kuchukua mshahara yako iliyobakia na tumekulipa.
Nafanya nini?
Unaona?
Na nimepatikana.
Kwa hivyo ukiwarudisha kule kwenye wametoka, tutakuongezea 20,000 ingine, ili ukitoka hapa yote itakuwa 150,000.
Nimepatikana. Nimepatikana. Aua, nimepatikana.
Ndio maana alikuwa anatuambia turudi hivi.
Nimepatikana. Hakuna ndili tena.
Ndio maana roho yangu imekataa.
Nimepatikana.
Kwa hivyo shosh, ulianza kutumika na hao majaguti.
Simu yako hata hii tunaweka kama evidence.
Nimepatikana sasa. Acha nipewe simu yangu.
Tunaiweka kama evidence.
Patikana. Kama huyu.
Amke.
Yaani dunia imeharibika yani.
Nitafanya nini?
Mpaka shosho wazee. Shosho wewe unafanya hivi?
Ni mbaya.
Shosho unajiuliza nini hapa ama tuchukue kiboko saa hii mimi naweza.
Unajua ni shida.
Na venye ulijifanya mzuri hapo ati
Unajua ni shida.
hata unaenda kumpikia. Kumbe ulikuwa unaenda kumsaidia ukiwa unamsaliti tu.
Yaani unasaliti shosho mwenzako.
Unajua ni shida.
Shida gani?
Nilikuwa na shida mingi. Hata mimi sina watoto wa kunisaidia. Hata mimi sina watoto wa kunisaidia. Nilivunjika mguu wakanisaidia hao. Sasa wameanza kunitumia. Lakini sasa nilikuwa nataka tu nisaidike na pesa. Ni at least nikae hapa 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 hapa.
Hapa hapo wapi shosho?
Hapana. Usinipige. Mimi ni nyanya yako. Ni nyanya, usinipige.
Wenyewe unatufanyia hivyo, unatusaliti.
Nisameheni, nisameheni.
Unatusaliti.
Nisameheni. Nisameheni, ni shida. Ni shida ilinifanya hivyo, nilifanya hivyo.
Shosho unajua unaweza kula kiboko saa hii.
Usinipige.
Eh?
Usimuumize kwanza.
Usinipige, niko na mguu.
Kula kiboko saa hii, asema kweli, mbona anadanganyana?
Usinipige. Usinipige. Ni shida imenifanya hivyo. Nilikuwa na tabu mingi sana. Ndio nilisema nitawafanyia hivyo mkinipatia pesa. Lakini sikupenda kwangu. Haki sikupenda kwangu. Sikupenda kwangu.
Sasa mbona ukafanya hivyo shosh?
Sikupenda kwangu haki. Ni tabu.
Kwani walikukujia kwako ama ni wewe? Si ni wewe bado ulienda kuwatafuta?
Hapana, walinikujia kwangu. Wakaniambia niwasaidie.
Na venye tulifurahia venye ulitufanyia vizuri kutupeleka mpaka Mungu wangu.
Huyo ni rafiki yangu. Lakini
Rafiki yako na unamsaidia kukufa.
waliniambia nikifanya hivyo, waliniambia nikifanya hivyo watanipatia pesa mzuri.
Unamsaidia kukufa.
Na sasa ndio nikaamua hivyo. Ndio nikaamua afadhali nipate, si atakufa tu, si atakufa bure.
Usianze kusema hivyo.
Shosho. Nani anasema kitu kama hiyo?
Hapana. Hapana. Hapana.
Kwa hiyo ukaona akufe na wewe ukule pesa.
Si ni shida tu.
Kwani hata hiyo pesa utaweza kula muda gani?
Si nitakula, nilikuwa nikule tu, kwani nyinyi msichukue pesa yangu.
Eh?
Msichukue pesa yangu.
Hata hiyo simu haupewi.
Nendeni muni.
Shosho. Hiyo pesa ulikuwa unachukua ya nini? Ulikuwa unataka hiyo pesa ya kazi gani?
Nilikuwa nataka ninunue.
Ongea haraka. Ulikuwa unataka ya nini?
Kwanza hujajua mimi nimeumia mguu.
Utaumia mpaka kichwa sasa.
Na hii mkono. Hii mkono tena imerudi bado.
Na bado haijaumia, itarudi.
Na hii mkono.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Itarudi.
Lakini msiniache huku msituni. Msiniache huku.
Hauwezi fanya jambo la madharau hivyo.
Msiniache huku. Watoto wangu msiniache huku. Sioni pasta. Sioni pasta. Si uniombee. Si uniombee.
Na huyo mtu mimi ndaza piga yeye.
Msiniombee.
Hakuna kukuombea.
Sioni pasta.
Kwanza useme mpaka ni kwa nini ukafanya hayo.
Nilifanya kitu ya kwanza nilifikiria huyu nyanya ni mgongwe kweli, hata amebakisha siku kichache tu akufe.
Kwa nini ukasaliti?
Badala akufe bure, nipate hii pesa nijisaidie siku zangu zimebaki.
Yaani wewe unaombea mpaka nyanyangu akufe.
Akufe akufe na mimi nipelekwe huko atapelekwa. Na mimi nipate pesa kidogo.
Uwe nyanya yangu.
Sorry, sorry Kibe, sorry.
Na asimame, hakuna mguu amesikia vibaya.
Aki, msiniache hapa.
Hiyo mguu.
Hebu simama.
Siwezi kusimama, mguu umetunguka.
Utachagua kiboko ama kusimama? Utachagua kiboko ama kusimama? Mimi siogopi. Laana yako ni simama, simama.
Watoto wangu nisameheni.
Simama.
Nisameheni watoto wangu.
Shosho.
Watoto wangu nisameheni.
Mimi hakuna nini.
Nisameheni. Nisameheni watoto wangu.
Simama.
Hakuna kusamehewa.
Nisameheni watoto wangu.
Yale mambo ambayo umefanya hata Mungu mwenyewe hawezi akakusamehe.
Na mniombee. Na mniombee.
Shosho.
Na mniombee.
Hata Mungu mwenyewe hatakusamehe.
Sitarudi kufanya hivyo tena.
Unajua naweza kosa kukupiga hivi, lakini nikipiga hapa chini, kiboko ya Mungu itakutandika.
Sitarudi kufanya hivyo tena.
Kiboko ya Mungu
Niombeeni. Sitarudi kufanya hivyo tena.
simama.
Mwanzo hiyo pesa itarengesha kwa mwenye. Utaenda na mimi, nitamrengesha pesa yake. Nitarengesha pesa yake.
Simama.
Shosho usimame.
Siwezi simama.
Ah. Unaweza simama.
Siwezi simama.
Si ulikuwa umesimama umejifanya hapo kaanguka.
Sikujifanya.
Ili alikuwa anataka kudivert attention na sisi.
Sikujifanya. Sikujifanya.
Simama.
Siwezi.
Simama. Utasimama.
Siwezi simama.
Simama.
Simama ujue tutakuweka kwa hii mtaro.
Siwezi. Siwezi simama.
Haki ya Mungu, hata afadhali tumrushe hapo.
Nakwambia tuzime hiyo kamera tuweke hii hapa ndani. Story iishe. Ama tuchukue taya. Maana mwizi. Tufanye hivyo. Simama. Simama shosho, simama.
Si usimame.
Watoto wangu, nisameheni.
Si usimame basi usamehewe.
Nisameheni na
Simama ili tukusamehe.
mnisimamishe, mguu umeteguka. Mnisimamishe. Moja.
Ah.
Sasa nitaendaje? Mungu hawezi enda hii.
Hiyo mguu haijateguka.
Mimi hawezi enda.
Nimereguka wapi? Sina kanyaga chini.
Nishikilie.
Hapana, simama vizuri venye ulikuwa umejisimamisha.
Shikilie. Mungu hawezi enda.
Hakuna mtu anakushikilia.
Mkono unauma.
Umezunguka, unawezaje kuwa umezunguka hii kichaka yote, umetembea umezunguka na saa hii ndio unakuja kusema ati mguu imeharibika.
Eh. Wakati
Mungu yes.
Mungu wangu.
Na mkono.
Je, huyu anajifanya tu.
haya, fanya hivi. Tuelewane kitu moja. Shosho. Sikiza. Najua hii ni uongo. Kwa hivyo kanyaga chini, kanyaga hivyo chini, kanyaga chini. Kanyaga hivyo. Hivyo. Good. Simekanyaga chini. Hmm? Eh. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sikiza. Tutafanya hivi. Si unataka pesa yako, si ndio? Eh? Na mimi machozi unalia hii. Hii ni uongo. Na hata unajua ni uongo. Si ndio? Sikia. Sikiza. Tutafanya hivi. Eh? Si unajua mahali penye wako. Si ndio? Si ni kweli? Ni kweli? Ni ukweli? Yes ama uongo? Ni ukweli, si ndio? Good. Si unajua mahali penye wako?
Utafanya hivi, utupeleke mali yako, sawa? Usikie, ama tukupatie pesa yako. Kama sio hivyo, tukupeleke ndani na tuoneshane venye umeenda ukasaliti mwenzako.
Eh.
Hizi message ziko hapa, si unaona hizi message ziko hapa?
Uishi huko jela. Unajua jela hakuna amani.
Aya, hakuna ngoze jela, utakufia huko, utafungwa miaka 70. Umebakisha ngapi wewe sasa?
Nimebakisha sijui
Umebakisha ngapi? Uko na ngapi sasa?
niko na 17, 7 ngapi 7
Kuna 17. Eh?
sijui 70, 70 imebakisha si mingi sana, haijafika ita imebaki kitu kama hiyo.
Eh? Eh? Umebakisha 18. Mm. Sasa wewe hadi uko na miaka 18. Sawa. Mm? Unasikia? Wewe saa hii niko sure unaelekea 80. Si ndio? Ujue ukienda ndani utatandika ingine 70.
Sasa nitafanya nini watoto wangu?
Yeah. Si unaona hii simu yako? Kwa wapi kwa simu kenyewe? Unaona hii simu? Hata hawezi kuwekea funiko. Eh?
Ama akubaie simu mzuri.
Hii ndio maana ametumia pesa. Bosa kwanza niangalie balance iko na ngapi sasa?
Wee, Mungu tusaidie aweze kutuongoza.
Gesa kuna balance ya pesa ngapi? Ako na balance ya 130. 130.
Pesa ya Illuminati, pesa ya ushetani.
Mm.
Eh? Yaani hao watu wanakudanganya venye wanakusaidia lakini ujue wanakutia mashakani.
Hiyo pesa itakusaidia
Eh?
kidogo.
Mniombee, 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 sitarudia tena, sitarudia hiyo tena.
Mm. Mm. Mm.
Nimejua sasa mimi, nimejua yote.
Sasa tutafanya hivi. Tutafanya hivi. Ukitaka vizuri, tuelewane vizuri. Eh? Twekata.
Ndio tuelewane nesa.
Nesa. Tusikizane vizuri.
Nesa.
Tunaenda pale penye wako, utatupeleka mahali penye wako.
Tufanye.
Sawa? Na ujifanye huko na sisi. Sawa? Bora tuonyeshe shosho. Shosho yako hapa, si ni kweli? Si ni kweli?
Yebo.
Yeah, yako hapo.
Yebo.
Utupeleke. Sawa. Tukifika hivi, eh? Wewe nitakuonyesha kenye tutafanya. Alafu ukituonyesha shosho na tumchukue, tukienda na wewe tutakusamea. Sawa?
Tukurudishe home.
Mtanisamea na mtanibeba
Eh.
Eh,
Eh.
na ngari unipeleke.
eh, eh.
Oh.
Haya, twende. Tuondoke.
Hebu shuka
Tembea.
uka pande hii uka
Tembea, ulikuwa unatembea, tembea.
Tembea huku.
Tembea, sio uongo. Tembea mwenyewe.
Jitembeze, hiyo mguu haijaumia.
mguu imeumia uka
Hapana, tembea, jitembeze.
nikwate kwako nondo mbuthi
Tembea wewe, kama uongo, tembea huyu.
uka uka uka
Tembea huyu.
Mimi siwezi nikasaidia
Peleka nani?
uka ni mundu wa hospitali,
muovu.
Mbona usihurumie nyanya mwenzako kama
ni mundu wa hospitali, ni mundu wa hospitali.
Wewe unataka kuhurumiwa.
wewe unato Yesu ndio hospitali?
We
Wewe umutie wewe afya ya akitaka kukufa, usikufe bure.
basi.